Dua nabii, babu duai nabii sallallahu alaihi wasallam li ummatihi, mlango ambao sasa unaeleza kuhusu dua ya mtume kwa umma wake. Dua ya mtume kwa umma wake, kuombea umma wake. An Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tala qawla Allah azza wa jalla. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma aya hii ambayo ni aya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala fi Ibrahim, maneno ambayo ni kumuhusu Ibrahim. Ibrahim alisema rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, Allah kwa hakika hao masanamu wamekuwa ni sababu ya watu wengi kupotea. Hao masanamu wamekuwa ni sababu ya watu wengi kupotea. Ingawa asili ya masanamu hawapotezi mtu yeyote. Kwa nini? Kwa sababu masanamu ni jamadi. Masanamu hayajawahi kuongea na mtu yeyote yakasema kuwa ni abudu, hayajawahi. Lakini sasa mbali na hivyo, tunajua kuwa anayefanya kazi yote ni shetani kwa kupitia hayo masanamu. Sasa Mtume Ibrahim alayhi salam akasema faman tabiani fa innahu minni, atakayenifuata mimi aache masanamu atakuwa yeye ni katika wafuasi wangu waumini. Waman asani, lakini yule ambaye ataniasi mimi na akawa ni mwenye kufuata ibada ya masanamu, fa innaka ghafurur rahim, kwa hakika wewe ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Sasa hapa naona vile Ibrahim anamalizia hii aya vizuri sana, kwa sababu yule alimwasi Allah, Ibrahim alipomtaja kuwa waman asani, yule atakayeniasi, ilikuwa unaweza ukasema kuwa basi aadhibiwe, aingizwe motoni, naelewa. Lakini angalia Ibrahimu akawa amalizia kusema kuwa atakayenifuata huyu ni katika wafuasi wangu waumini, kwa hivyo bila shaka watapata walichoahidiwa. Lakini wale watakaoniasi, basi wewe Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma, mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma, kwa kumaanisha kuwa bado hao pia naombea nini? Allah wasamee ikiwezekana, na pia hurumie ikiwezekana. Naam. Na ndio sababu unapata huyu Ibrahim akaitwa Ibrahimu. Wengine wanasema ameitwa hivyo kwa sababu gani? Sababu kweli jina lina majina mawili ndani. Jina la kwanza ni Abun, kisha Rahimun, ani baba mwenye huruma. Kwa hivyo anaonea huruma hata wale waovu, wale ambao wamemwasi, wale waovu ambao wamemwasi. Na ndio sababu hata Ibrahim alipokataliwa na babake, na babake akamtishia ya kuwa atampiga mawe, atamfanya nini, atamfanya nini, hakumjibu babake kwa ukali wala kwa maneno ambayo yanaonesha ya kuwa pia anamjibu kama alivyoambiwa na babake, bali alimwambia babake salamu na alaika, amani iwe juu yako, licha ya yote ambayo umeniambia mabaya, lakini mimi nakwambia mazuri, salamu na alaika. Na hiyo ni kumwombea babake apate amani. Kisha tena akampa ahadi ya kuwa la astaghfiranna laka, na nitaendelea kukuombea msamaha. Na akaendelea kumwombea babake msamaha. Lakini Allah alikuwa ameshakadiria kuwa babake atakuwa ni mwenye kufa kama si Muislamu, na akafa hivyo. Sasa Ibrahim alipogundua ya kuwa msamaha wake na hata maombi yake hayakumfaa babake, akaachana na babake baada ya kuwa sasa babake ashakufa kama si Muislamu. Ndio Allah anasema falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ibrahim alibainikiwa kwa kuwa babake ni adui wa Allah, bas alijiepusha naye. Lakini kabla hapo alikuwa anaendelea kumwombea babake na anatarajia kuwa huenda babake Allah akamuongoza. Na hivyo ndio vile nitakiwa. Mtu yote anapokuwa na babake au jamake ama rafiki yake na akawa huyo hajapata hidaya, basi anaendelea kumwombea mpaka dakika mwisho, kama alivyofanya Mtume pia kwa Abu Talib, aliendelea Muombea na kumfanyia dawa mpaka pumzi ya mwisho. Naam. Kwa hiyo hiyo ni kuonesha kuwa nini? Ani mitume kwa hakika walipata mitihani, wakafatwa na baadhi ya wafuasi wao, lakini wengine wakawasi, kama ilivyotokea pia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala Isa, na Isa naye alisema, Allah anasema in tu'adhibuhum fa innahum ibaduka. Hapa baada ya Isa kueleza kuwa wale wanaomwabudu, yeye hakuambia wamwabudu. Ma qultu lahum illa ma amartani, mimi sikuambia isipokuwa ulichoniamrisha mimi niwaambie. Kipi hicho? Anayebudullaha, ya kuwa mwabuduni Allah ambaye ndio Mola wangu na Mola wenu. Kisha akasema na wewe Allah ulikuwa ni shahidi, na mimi pia nilikuwa shahidi nilipokuwa bado niko hai, lakini baada ya kuwa mimi nishakufa, baada falamma tawafaitani kunta anta raqiba alaihim. Sasa hapa si eti Isa alikufa, lakini hii ina maana ya kuwa tawafa hutumika kwa maana mbili. Maana ya kwanza ni kufa kifo kikubwa ambacho ni kufa kabisa kingoja kufufuliwa siku ya kiyama. Lakini kufa pia tawafa inatumika kwa maana ya pili ya kifo kidogo ambacho ni kulala, kama alivyosema Allah kwenye nyingine, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Kwa hapo yatawaffa al-anfusa hina mautiha maana yake wakati wa kulala, huwa Allah ana ni kama muondoa zile roho ama zile nafsi katika mwili. Kisha akasema walati lam tamut fi manamiha, maanisha kuwa wale ile nafsi ambayo haitaandikiwa kuwa ife katika usingizi wake itafanyaje? Itapata kuamka na maisha yataendelea, lakini wale ambao wameandikiwa kuwa watakufa watabakia hivyo hivyo wamekufa, na itakuwa sasa ndio baada ya kifo kidogo cha usingizi wameunganisha kabisa na kifo kikubwa, kwa ndio moja kwa moja. Sasa ina maana kuwa Isa alayhi salam yeye ataambia Allah subhana wa ta'ala ya kuwa mimi niliwafanyia dawa ya tauhidi kama ulivyonituma nifanye, lakini pamoja na yote hayo wakageuka na kuanza kuniabudu kinyume na nilivyowaambia. Sasa Isa atamwambia Allah, in tuadhibuhum fa innahum ibadu, ikiwa waadhibu Allah kwa kuwa walifanya shirki na wakafanya makosa makubwa, hao ni waja wako, wewe una haki kufanya hivyo na hulaumiki, na hao pia wanastahiki kufanywa hivyo kwa makosa yao, wala hawana sababu ya nini ya kuona kuwa wamedhulumika. Lakini Isa akasemaje? Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, na ikiwa utawasamehe basi wewe antal azizul hakim. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa haukuwasamehe kwa kushindwa kuadhibu. Una uwezo na nguvu za kutosha kuadhibu, lakini utakuwa umewasamehe kwa hikma yako, kwa hikma yako ambayo bila shaka wewe unajua nani anastahili kusamehewa. Na ndio hivyo, kuna baadhi ya wafasi wa Isa alayhi salam ambao kama tunavyojua Allah atawasamehe, na kusamehewa kwao ni kwa sababu ya kuwa si eti walikuwa ni washirikina, lakini ni kwa sababu ya kuwa hawakufikiwa na dawa, hawakufikiwa na dawa, na kisha ikawa manake hao wameshikamana na yale ambao walikuwa wanaamini ya kuwa ndio ya sawa kutoka kwa Isa, au wanaitwa ahlul fitra, yani wale ambao walikuwa kati ya Isa na Mtume Muhammad. Kuna watu ambao walikuwa hapo katikati na hawakufikiwa na hidaya, lakini pamoja na hivyo walikuwa ni watu ambao wanajitahidi kufuata ile njia sawa, ingawa makosa yako ndani, lakini walikuwa wanajitahidi kufuata ile njia sawa ambayo Isa aliwaachia wafuasi wake. Sasa watu hao kuna wale ambao Allah huenda akawasamehe, kuna wale ambao huenda Allah akafanyaje akawasamehe. Mfano kama Waraka, nielewa Waraka ibn Naufal, yeye ni katika Wakristo, ambao tunajua kisa chake tulieleza mwanzo kabisa wa kitabu hichi, kuna haja kurejelea. Na pia mfano kama yule Zaid, Said ibn Zaid, sahaba, hasa babake huyo Zaid pia ni katika hao watu ambao hawakujaliwa kupata nini dawa ya Mtume, ingawa ni watu ambao walisimama kidete kwa kuwakataza watu kufanya ushirikina zama hizo za makafiri wa Maka walipokuwa wanafanya shirki kabla ya dawa ya Mtume kuanza, Mtume kutumilizwa. Kwa jumla ni kuwa, lakini sasa ni watu ambao tunatarajia inshallah Allah huenda akawasamee pale ya kuwa walikuwa wanajiepusha na ushirikina, lakini pia hiyo dawa kamili walikuwa hawajaipata, ili ndio sawa wajue kuwa cha kufanya nini. Naelewa, kwa sababu yasemekana huyo Zaid na huyu Waraka, alafu kuna mwingine mmoja, walikuwa wanashirikiana katika msimamo wa kukataa kabisa hayo hizo ibada za ushirikina za kuabudu masanamu. Lakini sasa masikitiko, walikuwa hawajui dawa ipi ya sawa ambao wanatakiwa waongoze watu wao kwa hiyo dawa. Sasa kuna siku na wale makafiri walikuwa wamechukua mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, wanaenda kuchinjia wale masanamu. Wakawa wanaeleza, jameni, hawa ni wanyama ambao Allah maruzuku, kisha nyinyi mnawapelekea masanamu kufanya shirki. Hili ni jambo ambalo likubalika kabisa. Wakawa wanafanya dawa, lakini wale tu walikuwa hawasikizi. Sasa wakaketi pamoja, wakawa wanashauriana, jameni, hii dawa yetu tunafanya ndio tunakataza watu wetu, lakini tunaona kana kwamba hatuna mwelekeo wa uhakika ambao tunao kuwa huu ndio mwelekeo tuelekeze watu wetu. Sasa tufanyaje? Wakasikizana kuwa kila mtu aondoke hapa aende atafute njia sawa. Tukiregea tushapata njia sawa, tujue kuwa hii ndio njia, tutaanza kufanya usiku na mchana dawa ili watoto waifuate. Sasa Zaid akaenda, Waraka akaenda, huyu mwingine nimesahau jina lake pia akaenda. Sasa Waraka alipoenda akakutana na Wakristo, akawasikiza, akavutiwa na hiyo dini yao, akaingia moja kwa moja mzima mzima na akarejea na Ukristo. Lakini Zaid naye alipoenda akakutana na Wakristo, akasikiza mambo yao, akasema hapana, haya bado naona hayajaniingia, si yale ambayo nataka. Akaenda kwa Mayahudi, akawasikiza, akaona tena bado haya si yale ambayo nataka. Lakini sasa akaambiwa na Myahudi baada ya kujieleza na kuonekana hataki huyu Uyahudi, akaambiwa na mmoja katika wale Mayahudi ambao ni wasomi, akamwambia angalia, wewe nishakuelewa, hii dini ambayo unaitafuta, ambayo unaitaka ili ndio upelekee watu wako, kwa sasa bado haipo, lakini ninavyoelewa kwa kusoma vitabu vyetu, huyo unayetaka umpate ndio akupe mwongozo ambao utaukubali, atatokeza huko kwa penye unatoka huko Maka. Sasa ingia huko, na tunaposoma vitabu vyetu dalili za kutokeza kwake zimekaribia, dalili hizo zinaonekana kuwa zimetimia, kwa hivyo yuko karibu kuanza dawa yake. Kwa hivyo rejea huko utampata. Zaid akaanza kurejea. Alipokuwa njiani sasa anarejea ili ampate mtume na akubali dawa yake na asaidiane na yeye katika hiyo dawa, akashikwa na kutoa uturuku, majambazi hao, ikawa wanataka kumuua. Kwa masikitiko, tena jambo la kusikia sana. Sasa katika ile hali ya kuwa anajua sasa hapa wakinua ina maana kuwa ndio kwisha, sitafikia kupata nini hiyo haki ambayo ndo naitafuta kwa kipindi kirefu sana, na nishaambiwa kuwa nikirejea huko nitaipata. Sasa akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajauliwa. Zaid anasema kwa dua yake kuwa Allahumma, ewe Allah, in kunta qad ahramtani hadha alkhaira fala tuhrimhu li ibni Said. Ewe Allah, ikiwa hii khairi ambayo naitafuta inavyoonekana ni kuwa utaninyima nisiipate kwa sababu ya kuwa naenda kuuliwa, basi nakuomba Allah usimnyime hiyo khairi mtoto wangu Said. Anikuwa huyo mtume akifanya dawa yake, mjalie mtoto wangu awe ni katika wafasi wake. Na ni kweli Said ibn Zaid akawa ni katika wafasi wa mtume, tena wale wafasi wa kikweli kweli. Naelewa.
Kwa dua nani? Ya babake. Sasa babake ni mtu ambaye yani tunamtarajia kila la kheri, kwa sababu kweli alijitahidi, lakini hakufikia, na tunatarajia kuwa leo kama angefikia hiyo dawa basi angefanyaje? Angeipokea na angeikubali na angesimama na mtume kufa kupona. Ndio sasa watu kama hao ndio bila shaka tukisikia Nabiullahi Isa anasema kuwa wa intaghfir lahum, ikiwa utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ndio mwenye hikma zaidi, mwenye kujua anastahili kusamehewa katika wale ambao ni wafuasi wangu. Sasa mtume baada ya kusoma aya hizi mbili ambazo ya kwanza inazungumzia kuhusu dua ya Ibrahim alayhi salam na ya pili ni Isa alayhi salam, farafa yadayhi waqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua mikono yake miwili kwa ishara ya kuomba dua, waqala, akasema Allahumma ummati ummati, ewe Allah umma wangu umma wangu. Wabaka, kisha mtume akalia. Faqala Allah, akasema Allah, ya Jibrilu, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad, wa rabbuka a'lamu, na Mola wako anajua zaidi. Fasaluhu, kisha muulize, ma yubkika, ni kipi kinachokuliza? Fa atahu Jibrilu alayhi salam, Jibril akamjilia mtume, fasalahu, akamuuliza. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Jibril bima qala wa huwa a'lam, kile alichomwambia. Faqala Allah, Allah akasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad, faqul, kisha mwambie, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuka, hakika sisi tutakufanya uridhie umma wako, tutakavyowafanyia umma wako tutakufanya uridhie, wala nasuuka, wala hatutakufanya ani ujihisi vibaya, ama hakuna ubaya wote ambao tutafanyia umma wako, na hasa hasa wale wafuasi wako wema waumini. Kwa hiyo ni hadithi ambayo yaonesha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hakika anapenda umma wake zaidi, anatupenda sana kwa kuwa yeye anatuombea na akatuombea mpaka akalia, na kisha baadaye ikawa nini? Ikawa ni sababu ya mtume kuahidiwa ya kuwa ani kuna mazuri Allah ametuandalia yatakayo mfanya mtume aridhike, wala hakuna ubaya wote, lakini kwa wale watakaokuwa ni waumini. Naam, tusome hadithi ya pili. An Jabir radhiyallahu anhu, hadithi mpokewa na Jabir radhi za Allah ziwe yake, anna Tufaila ibn Amr ad-Dawsiyya, kwa hakika Tufail ambaye babake anaitwa Amr ad-Dawsi, anatoka kwenye ukoo wa ad-Dawsi, na hii ni kabila kutoka wapi? Yaman huko. Hata nabia sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema. Huku kuja kwa Tufail, ulama wanasema kuwa ilikuwa ni kama kuhama kwenda Madina, ndio Tufail alikuja kwa mtume. Na alipokuja kwa mtume, makusudio yake makubwa, alimakusudia Tufail yalikuwa nini? Ni kuwa ani ameona kuwa mtume amepata dhiki, amegandamizwa, ameteswa yeye na wafuasi wake, amewekewa vikwazo vya hapa na pale, yani Makureshi wamekuwa wabaya zaidi kwake. Hasa kawa amekuja kwa lengo la kuwa amshawishi mtume ili mtume akubali ahamie kwao. Hapo kabla mtume kupanga kwenda kufanya ile hijra ya Madina, kabla kabisa. Kwa Tufail akaja kwa nia kuwa sasa amwambie mtume, mtume ikiwa hautojali na ikiwa utakubali twende, sababu kwetu huko tuna ngome na tuna makao mazuri na tuna amani, kwa hivyo karibu kabisa.
Na watu wangu na watu wetu watafanyaje? Watasimama na wewe. Kwa Tufail akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Tufail alipokuja akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, halaka fi hisnin hasinin wa mana'atin, je, unaonaje kuhusu ngome madhubuti imara kabisa? Ani wasemaje kuhusu ngome hiyo? Je, unaweza wakubali ili nini twende na wewe ukae katika hiyo ngome? Hisni kama ilivyotafsiri manake ni ngome, na ngome manake huwa ni nyumba mfano ambao ni nzuri kama kasri hivi, alafu kisha nyumba hiyo iwe imezungukwa na ukuta mkubwa mrefu ambao si rahisi mtu kuruka aingie ndani. Ukuta huo umezungushwa kwa nyumba hiyo kwa ajili ya ulinzi na usalama. Sasa huu ukuta ndio unaitwa hisni, ukuta ambao unakuwa ni mwenye kuzunguka. Sasa unaweza ukawa ni ukuta umezunguka nyumba nyingi ama boma kubwa la watu ambao wako ndani, na wengine walikuwa wakifanya ni ukuta ambao unazunguka kabila nzima, ni watu wote wanakuwa katika ngome hiyo. Sasa Mtume ameambiwa na nani? Na Tufaili ya kuwa hao huko wako na ngome. Qala hisnun kana lidausi fil jahiliya, akasema hiyo ni ngome ambayo ilikuwa ni ya Daus, yani kabila lake, kabila la nani? La huyo Tufail katika ujahilia. Kwa akawa Tufail anamwambia Mtume ikiwa Mtume atakubali waende na yeye na wawe ni wenye kufanya dawa yao huko Yaman, kwenye sehemu ambapo kuna ulinzi wa kutosha, na watakuwa mwenye kumuhami na kuwa naye kufa kupona, ili ndio apate nafasi nzuri ya kufanya dawa yake bila ya usumbufu mwingi na upinzani mwingi ambao anaupata kwa Makureishi. Na hii ni kuonesha nia njema ya Tufail na huu Uislamu na Mtume na mapenzi yake ya dhati na Mtume na hata Uislamu. Fa aba dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa. Unajua nakataa, sisi nakataa kwa sababu ashapata mbadala. Wakati alikuwa bado hata hana mpango wa kwenda Madina, lakini akakataa hadi moyo wake ukawa haujapenda jambo hili la kwenda Yaman alipoambiwa na Tufail. Kwa nini lakini? Lilladhi dhakhara Allahu lilansar, na hiyo Allah alijalia Mtume asikubaliane na Tufail kwenda huko kwa sababu ya ile fadhila ambayo Allah alikuwa amekadiria ya kuwa waipate Ansar. Fadhila gani hiyo? Fadhila ya Mtume kuhama kwao. Hilo njama ambalo Allah alikuwa ashapanga ya kuwa litawapata nini Ansar, wala si Yaman. Kwa ndo akafanya mpaka moyo wa Mtume kwa ni mzito kukubaliana na maoni ya nani ama maombi ya Tufail. Falamma hajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lilmadina, asa alipohama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, wakati ulipofika na Mtume akahama kwenda huko baada ya kuwa alikuwa ashamkatalia Tufail. Hajara ilaihi at-Tufailu, Tufail pia alihama kutoka kwao akaenda Madina. At-Tufailu ibn Amrin. Wa hajara mahu rajulun min qaumihi, na pia Tufail si peke yake bali alienda akahama kwenda Madina pamoja na mtu fulani katika watu wake, na hata si mtu mmoja bali walikuwa na watu wengi. Fajtawau almadinata. Sasa baada kufika Madina wakapatwa na maradhi, tena maradhi ambayo yaliwaumiza sana.
Kiasi cha kuwa mpaka hata wakakosa subra. Fajtau almadinata, ikawa pale Madina kuna homa, na ikapata hiyo homa nikawa ni homa kali sana. Famaridha fajazia, basi Tufail akagonjeka na akawa ameanza kuwa na wasiwasi kwa ajili ya yale maradhi, akawa amekosa subra kabisa. Fa akhadha mashaqisa, akachukua kisu. Mashaqisa, kuna baadhi ya wanaotafsiri neno hilo wanasema kuwa ilikuwa ni kisu, lakini kuna wengine wanasema kuwa ilikuwa ni mkuki ambao mbele yake kuna chuma ambacho ni shafu kile chuma, ama ni mshale ambao mbele yake kuna chuma. Sahmun, mshale, fihi naslun arif, hapo pale mbele kuna chuma kifulani ambacho kimenolewa vizuri. Tufail akachukua mshale huo ama kisu kama wanavyosema baadhi ya mufassirun. Lahu, na hicho kisu ama huo mshale ulikuwa ni wake. Akaufanyia nini? Faqata biha barajimahu, akajikata vidole. Barajima manake ni mafasil al-asabi, yani hizi joint za vidole akakata. Faraahu, sasa alikata vidole hivyo si Tufail, yule mwenzake yule ambaye alienda na Tufail. Sasa alipokata, faraahu Tufailu ibnu Amrin fi manamihi, Tufail akamuona huyo mwenzake kwenye usingizi akiwa amelala, akaota akamuona mwenzake. Nujue huyo mwenzake ashafanyaje? Ashakufa. Farau wa hayatuhu hasanatun, kamuona lakini ikawa hali yake ni nzuri. Waraahu mughattiyan yadayhi, lakini akamuona akiwa amefanyaje? Amefunika mikono yake. Faqala lahu, Tufail akamwambia, ma sanaa bika rabbuka, hivi Mola wako amekufanyia nini? Ani baada ya kufa kwako. Kwa sababu alipojikata akatokwa na damu nyingi na ikawa labda ndio sababu ya kufa. Sasa akasema kuwa Mola wako alifanya nini? Faqala, akasema ghafara li, Mola wangu alinisamea, bihijrati, kwa ajili tu ya kuhama kwangu, ila nabihi sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa kuwa mimi nilihama kwa ajili ya mtume kama alivyosema mtume kwa ile hadithi, faman kanat hijratu ila Allahi wa rasuli fahijratu ila Allahi wa rasuli. Kwa hivyo alihama kwa ajili ya Allah na mtume. Hii ikawa sababu ya kusamehewa licha nini makosa aliyofanya. Makosa gani? Ya kujikata mwenyewe mpaka akafa. Faqala, Tufail akasema, mali araka mughatiyan yadaika, mbona mimi nakuona umefunika mikono yako? Qala, akasema kumwambia Tufail, qila li, niliambiwa lan nusliha minka ma afsadta, hatutakurekebishia ulichokiharibu mwenyewe, kwa mikono yako itabakia hivyo hivyo ulivyojikata. Faqassaha at-Tufailu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya Tufail kuamka kutoka kazini, akaenda akamsimulia mtume hiyo ndoto yake ya kuwa nilikuwa na mwenzangu tukahama tukaja pamoja, lakini kisha baadaye mwenzangu ikamtokea hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana ya ugonjwa, akajikata akafariki. Sasa nimemuota kuwa Allah amemsamehe madhambi yake yote isipokuwa tu vidole vyake ndio vimebakia vile vile. Allah amemwambia kuwa sikurekebishiani ulivyojikata mwenyewe utabakia hivyo hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume kusikia Tufail alivyomwambia, mtume akasema, Allahumma waliyadaihi faghfir, Allah kama ulivyomsamehe mja wako Kwa kosa la kujiua, lakini ukamsamehe kwa ajili tu ya kuwa mehama kwa ajili yako na mimi, basi pia nakuomba umsamehe hata pia vidole vyake uviregeshe kama vilivyokuwa. Na bila shaka ndio ya Mtume ikubaliwa. Hapo ndo mwisho wa hadithi. Hadithi hiyo tuiona kuwa ni ndefu kiasi, lakini ina faida nyingi ambazo naona naweza kuzitaja baadhi yake mpaka muda wa dhana ufike, alafu inshallah tutawachia hapo. Faida ya kwanza ni kuwa hii hadithi ni dalili kubwa sana ya ahli sunna wal jamaa, ani sisi ambao ni salafiyun. Hii ni dalili kubwa yetu ambayo tunaitumia kwa kumaanisha, kwa kutulia dalili hii ushahidi ya kuwa yule anayefanya madhambi makubwa hakufuru, hata kama hilo dhambi ni katika madhambi makubwa, maadamu ni dhambi ambalo halija ni si katika madhambi ya kumtoa mtu katika mila, mtu hakufuru. Hii ni kinyume na Khawarij wanaosema kuwa murtakibul kabira kafir, mwenye kufanya dhambi kubwa ni kafiri. Kwa sisi tunasema kuwa si kafiri, na dalili moja katika dalili zetu ambazo tunazitumia ni hii hadithi. Kwa tuona kuwa huyu mwenzake Tufail alifanya kitendo ambacho kilimsababishia kufa, na mtu kujiua ni moja katika madhambi makubwa, lakini pamoja na hivyo tuona kuwa Allah alimsamehe. Kwa nini? Kwa sababu ya hijra yake. Tena kisha baadaye pia Mtume akamwambia asamehewe mpaka hata mikono yake alizikata pia izagie kama ilivyokuwa. Kwa hiyo ni moja katika dalili za kuonesha kuwa murtakib kabira si kafiri. Kwa sababu lao kama alikuwa ni kafiri, kafiri hasamehewi. Allah alisema hivyo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Naelewa? Na kafiri ni kama mushrik, wote group moja wasamehewi. Inna Allaha haramaha ala alkafirin. Lakini tunamaanisha kuwa yule atakayekufa na dhambi kubwa kabla toba. Kisha pia hii hadithi ni dalili ambayo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa huwa tunaitumia kwa kuwafanyia raddi makundi matatu katika makundi potofu. Kundi la kwanza ni kundi la Mu'tazila. Kwa nini? Kwa sababu Mu'tazila huwa anasema ya kuwa yeyote anayefanya dhambi kubwa huyo atakuwa ni mwenye kuishi motoni milele. Na hapa tuona kuwa huyu amekufa akiwa na dhambi hilo la kujiua, lakini kisha Allah amemsamehe. Kabla kuingia motoni ashaingia peponi tayari amesamehewa. Kwa hiyo ni jibu kwa hao Mu'tazila. Pili pia ni jibu kwa Khawarij, kwa sababu Khawarij hao kwanza wanamkufurisha, wanakufurisha yule ambaye anafanya dhambi kubwa, na kisha baadaye wanasema atakaa motoni milele kama walivyosema Mu'tazila. Tofauti ya Khawarij na Mu'tazila ni nini? Ni kuwa Khawarij wanasema ni kafiri kisha ataishi motoni milele, lakini Mu'tazila nao wanasema la, yeye si kafiri na pia si Muislamu. Kwa huwa fi manzila baina manzilataini, anati huyu katikati kati ya hizi sehemu mbili, hayuko katika Uislamu na hayuko katika ukafiri, lakini akifa na hajatubia yatakuwa nini? Ni mwenye kuishi motoni milele. Kuwa na kubaliana na Khawarij kwa kuwa huyo alikufa na dhambi kubwa bila kutubia atakaa motoni milele. Lakini kuhusu kumkufurisha sahau kidogo analegeza msimamo, anasema tuseme kuwa ni kafiri na pia tuseme kuwa ni Muislamu, yeye yuko hapo katikati. Na huo ni uongo, hakuna katikati hapo. Katikati vipi? Naelewa haya. Kwa hivyo ni jawabu kwao kwa kuwa si kweli wanavyosema. Lakini pia hii hadithi ni jawabu kwa Murji'a. Murji'a nao wanasemaje? Fi qawlihim la yadhuru ma'al imani shay'un au maasiya, kwa kuwa mtu maadamu yeye ni muumini hata akifanya maasi gani hayo maasi hayotomdhuru. Kwa maadamu ushaamini kuwa Allah ni Allah na ushamkubali Allah, kisha hata ukifanya dhambi gani wewe uko sawa tu na yule ambaye hajafanya dhambi hilo, ambapo hadithi inaonyesha kuwa sivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ingekuwa mtu akifanya dhambi halimdhuru huyu, hangefanyaje? Hangeambiwa na Allah ya kuwa kwa dhambi ambayo umelifanya la kujikata hatukusamei, tutakuacha hivyo hivyo. Sasa kwa nini hilo dhambi limdhuru? Ni kuonesha kwa nini dhambi na madhara kwa mtu, hata kama dhambi hilo halitokufanya uingie motoni, lakini litakufanya uwe ni fasik, Utakuwa ni tasha almashia, ima usamehewe ama usisamehewe, ni Allah mwenyewe atamua. Lakini pia hii hadithi ni dalili ya kuonesha kwa kumbe msamaha uko na vigawanyo vigawanyo. Msamaha uko na nini? Na vigawanyo vigawanyo. Ani anna almaghfirata tatajazzau. Kwa hiyo Allah anaweza akakusamehe baadhi ya sehemu katika mwili wako na asikusamehe baadhi ya sehemu. Inaenda hivyo. Kama vile pia adhabu iko na vigawanyo vigawanyo. Ani Allah anaweza kaamua akuadhibu baadhi ya sehemu katika mwili wako na baadhi ya sehemu asikuadhibu. Hadithi inamaanisha hivyo. Na mfano mzuri kwa upande wa adhabu ni hadithi mbili ambazo nadhani nakumbuka kwa haraka. Hadithi ya kwanza ni ile hadithi ambayo Mtume anasema wailun lil aqabi minan nar, ani adhabu kali itapata zile sehemu ya nyuma ya miguu hapa. Aqab ni sehemu ya nyuma, ani baada ya fundo mbili hapa kuna sehemu kidogo huwa mara nyingi inaingia ndani. Sasa mtu akitawadha maji afiki ndani, sasa hapo ndo aqib, aqab. Mtume akasema yule ambaye anatawadha lakini afikishi maji hapo ataadhibiwa hiyo sehemu. Kwa hivyo mwili mzima hauadhibiwi, hiyo sehemu pekee itakuwa inaadhibiwa. Naelewa? Kama vile hadithi nyingine Mtume anasemaje? Ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi nar. Kwa kumaanisha kuwa kile ambacho kitaingia motoni ni ile sehemu ambayo itakuwa imezidi chini ya kongo mbili kwa izar. Ukizidisha hiyo sehemu itakuwa inaadhibiwa. Kwa kitakachoingia motoni ni hiyo sehemu. Maanisha kuwa unaweza utaadhibiwa hapo na sehemu nyingine usiadhibiwe. Kwa kama vile adhabu mtu anaweza kaadhibiwa baadhi ya sehemu katika mwili wake na sehemu isiadhibiwe, ndio hivyo hivyo pia maghfira unaweza kusamehewa. Kwa tunaona kuwa huyu sahaba alisamehewa yeye mzima isipokuwa tu nini vile vidole vyake ndio akaambiwa vitabakia hivyo hivyo. Kisha hadithi, naona muda wa adhana umefika, inaeleza kuhusu fadhila tofauti tofauti. Kwanza yaonesha fadhila ya Tufail na pia yaonesha kuhusu fadhila ya kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake ambayo ilikuwa sababu ya huyo mwenzake Tufail kusamehewa. Kama vile pia hadithi inaeleza kuhusu fadhila ya Ansar ya kuwa mtume akaacha kukubali maombi ya Tufail kwenda Yaman, na kwa sababu ya kuwa Allah alikuwa ashakadiria kuwa hiyo ni fadhila waipate Ansar kwa mtume kuhama kwao. Kwa inshallah baada ya dhana kama kutakuwa kuna swali litaulizwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.